Idadi kubwa ya vifo vinavyoendelea kutokea nchini Tanzania kutokana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 imemsikitisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan amesikitishwa na idadi ya Watanzania wanaopoteza maisha kila kukicha kutokana na ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Akizungumza katika mazishi ya aliyekuwa waziri wa Katiba na Sheria Balozi Augustine Mahiga aliyefariki jana alfajiri baada ya kuugua kwa muda mfupi akiwa nyumbani kwake Dodoma. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka hii ni ATV Africa ikikuletea update mbalimbali kuhusiana na mwenendo wa ugonjwa wa coronavirus barani Afrika. Wakati akizungumza katika mazishi hayo, Mama Samia Suluhu amesema, niwaombe sana, jikingeni, wakingeni na wanaowategemea. Tujue kwamba jamani, jambo lipo, lipo tena lipo kweli kweli, kwa sababu kila tukiamka huyu kalala, huyu kalala, inatusikitisha sana. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu amesema. Wakati Mama Samia akisikitishwa na idadi ya vifo vinavyotokea huku akiwataka Watanzania kujaribu kuwa makini, tayari Tanzania imerekodi zaidi ya wagonjwa 480 huku kukiwa na zaidi ya vifo 22 ambazo zimetokea mpaka hivi sasa. Watu maarufu ambao wamepoteza maisha mpaka hivi sasa kupitia kwa ugonjwa wa coronavirus ni pamoja na aliyekuwa jaji mkuu wa Tanzania Agostino Ramadhani aliyefariki siku moja tu kabla ya Waziri Mahiga kufariki dunia. Lakini pili, kuna mbunge Ndasa na watu wengine maarufu kutoka taasisi mbalimbali na watu wengine wa kawaida. Hali imezidi kuwa mbaya nchini Tanzania kiasi ambacho watu wanazidi kuweweseka na kuteseka. Hata hivyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshindwa kuweka nchi lockdown ama kufunga maeneo yote yenye hatarishi. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka hii ni ATV Africa tukikuletea update mbalimbali kuhusiana na ugonjwa wa coronavirus. Unaweza ukalike ukurasa wetu, uka subscribe na ukatoa maoni yako, na pia unaweza ukashare ukurasa wetu ili uwe karibu na sisi zaidi. ATV Africa ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari za Afrika kutoka maeneo mbalimbali ndani ya Afrika. Ifanye ATV Africa kuwa mtandao wako wa kwanza. Karibu sana wakati mwingine. Idadi.